KUELEKEA SIKU YA UTALII DUNIANI, Septemba 27, kila mwaka ni siku ya utalii duniani. Na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Pamoja na mafanikio ya hapa na pale katika sekta hii ya utalii katika ardhi ya Tanzania, hususan katika serikali hii ya awamu ya sita, lakini Tanzania kama miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikipokea idadi kubwa ya watalii na soko lake la watalii kuchangamka, tumeona ni vyema kupata mawili matatu katika siku hii adhimu na akram ya utalii duniani Septemba 20 na 27. Pamoja nami nipo na guru au mtaalamu mbobezi wa mambo ya utalii ambaye tayari amewahi kuhudumu katika nafasi ya ukurugenzi wa utalii na masoko, na yeye ni mstaafu kwa sasa katika shirika la hifadhi za taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA. Huyu ni Mr. Ibrahim Musa.
Mtalii ni mtu ambaye anasafiri kutoka anapoishi kila siku kwenda mahali pengine kuburudika na kufanya shughuli zingine ambazo sio za kujipatia kipato moja kwa moja. Kwa hiyo kuna element hapo ya kusafiri, na ikiwa na malazi kabisa, huo ndio utalii kamili.
Kwa hiyo wewe umetoka Dar es Salaam kuja Arusha, wewe ni mtalii?
Ndio. Mimi ni mtalii. Sasa kuna watalii wa nje ni kama nilivyoeleza hapo, lakini wao wanavuka mpaka wa kimataifa. Alafu kuna watalii wa ndani ambao unafanya utalii ndani ya nchi yako.
Mpango au adhma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Milioni 5 naona kama ni pakubwa kidogo.
Mlima mkali tumeisha upanda, yani miaka hii iliyopita mpaka hii miaka karibuni serikali imefanya makubwa sana upande wa miundombinu. Sasa hivi Tanzania nzima inafikika kwa barabara za lami, madaraja yanajengwa, reli ya kisasa inajengwa, viwanja vya ndege vimeboreshwa. Kuna miradi mingi sana ya kuongeza taa kwenye baadhi ya viwanja vya ndege vya mikoani vifanye kazi usiku. Kwa hiyo hiyo itarahisisha kuliko siku za nyuma huko hali haikuwa nzuri sana kwenye miundombinu. Okay, kufika milioni 5 ni kazi ngumu, lakini kama nia ipo ni kitu ambacho kinawezekana. Kuna wanakuja watalii wa aina nyingi, wanaweza kuja hawa wanaoendelea kuja wenye kipato cha juu ambao wanakuja wachache, hii tunasema low impact tourism kwa baadhi ya maeneo ambayo ni sensitive kiekolojia, lakini pia tunaweza tuka amini walioko madarakani watafanya hayo, yani kuandaa aina vivutio na aina watalii ambao wanaweza wakaja wengi. Kuna maeneo ambayo ni sensitive kiikolojia, mengine sio. Mojawapo ambayo nchi zinaopata watalii wengi kwa mara moja, kwa mfano ni cruise tourism. Zikija hizi cruise kubwa kubwa zinamwaga watalii wengi sana kwa mara moja. Kwa hiyo cruise tourism zikiendelezwa, ikiwemo kuweka gati kwa ajili ya watalii na kuboresha mambo mengine ambayo yatavutia cruise ship ziongezeke, zitaleta idadi kubwa. Lakini pia hali ya uchumi inavyozidi kukua, naamini mashirika mengi yataongeza ndege kama ninavyoona hivi karibuni, na shirika letu la ndege linakuwa, nategemea hivi karibuni litaanza kuongeza safari za nchi nyingine kuacha ilivyo sasa hivi ambapo ni nchi za jirani, yani Zimbabwe, Zambia, DRC, Uganda, Kenya, alafu mbali ni India na China Guangzhou. Kwa hiyo zitakavyoongezeka safari, pia uwezekano mkubwa sana wa kuongeza watalii upo, lakini watahitaji mahali pa kulala. Kwa hiyo naamini kabisa serikali itafanya kazi kwa karibu sana na private sector na sekta binafsi. Wao ndio wadau muhimu sana kwenye kutimiza hii azma, kuweka mazingira sahihi ili sekta binafsi ijenge huduma za malazi na huduma zingine kuweza kuwahudumia au watalii wengi ambao serikali imelenga.
Uwepo wa propaganda, matangazo na jitihada kubwa ya kuinadi ardhi ya Tanzania katika medani ya vivutio vya utalii ni jambo moja, lakini utayari wa Tanzania kuhakikisha unatoa huduma bora zenye viwango kwa watalii hao wanaofika katika ardhi ya Tanzania ni jambo jingine. Mr. Ibrahim Musa, unatoa wito gani au unatizamaje stakeholders wengine katika mnyororo mzima wa sekta ya utalii, wakiwemo wale watoa huduma, wakiwemo hawa kwa maana ya managers wa yale maeneo ambayo yana vivutio vya utalii, airlines, waandishi wa habari, kwa pamoja wawekeze nguvu zao kwa namna gani ili wawe na nafasi katika kuchochea utalii wa Tanzania?
Kauli mbiu ya kimataifa sasa ya mwaka huu ya Shirika la Utalii Ulimwenguni, ambayo sherehe za kimataifa zitafanyikia Riyadh, Saudi Arabia, kauli mbiu yake inasema tuhamasishe uwekezaji katika watu, sayari yetu na kuongeza ustawi wa watu. Ndio kauli mbiu hiyo, uwekezaji katika watu. Sasa uwekezaji katika watu pale inahimizwa elimu na ujuzi. Tanzania tumeweka sera nzuri sana za kuruhusu wajasiriamali wadogo wadogo waingie, lakini wanahitaji kusaidiwa kwenye training, amini mafunzo pamoja na ujuzi. Alafu kuhusu kuwekeza kwa kujali sayari ni swala hili la mazingira na tabia nchi. Utalii usilaumiwe kwamba unaharibu mazingira. Kwa hiyo uwekezaji uwe unaangalia mazingira bila kuchafua, kuongeza hewa ukaa na masuala mengine. Alafu la ustawi wa jamii ni masuala ya wajasiriamali pamoja na ubunifu. Kwa hiyo hayo yote inatakiwa yatekelezwe na serikali pamoja na sekta binafsi. Bado sekta binafsi ni muhimu sana kwenye kutimiza haya. Kwa hiyo naamini misingi iliyopo sasa hivi ya kufanya kazi pamoja na hivi vyama vya sekta binafsi kama vile TATO, chama cha wenye mahoteli, chama cha waongoza watalii na kadhalika, wataendelea kuwa karibu ili kutimiza azma hii.
Tunapozungumzia siku ya utalii duniani, hatuwezi kusahau jitihada kubwa ambazo zimewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuinadi ardhi ya Tanzania, vikiwemo vivutio vyake vya utalii ndani na nje ya ardhi ya Tanzania. Na hapa hatuwezi kuacha kuizungumzia The Royal Tour Tanzania.
Mojawapo ya vigezo vya ushindani, yani kwa Kiingereza wanasema competitiveness, mojawapo watu wanaangalia, je, utalii umepewa kipaumbele katika sera za nchi husika? Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Rais kushiriki kwenye filamu ya Royal Tour ya kuitangaza Tanzania kumeonyesha waziwazi kabisa kwamba hii serikali ya awamu ya sita imeweka kipaumbele kikubwa sana kwenye masuala ya utalii. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa ndani na nje wanapomuona Mheshimiwa Rais akishiriki kwenye ile filamu na anakuwa kama muongoza utalii, wanakuwa na imani, wanajua kabisa nchi imeweka kipaumbele katika utalii na wanahamasika kuja Tanzania, na wale wa ndani wanahamasika kushiriki kwenye utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano na wengine sasa ni kuendeleza pale alipoanza.
Kwa kumalizia, Ibrahim Musa, tukuache uendelee na mambo mengine. Tanzania inachukua nafasi gani katika medani za sekta hii ya utalii duniani, Afrika na Afrika ya Mashariki, na hasa ukizingatia ina vivutio vya asili, na nadhani ni ya pili ukiachia Brazil?
Kwanza tuende kwenye hiyo, watu wanasema ya pili, ya pili, ya pili. Hiyo nani, shirika la WTTC, World Travel and Tourism Corporation, huwa linatoa hiyo competitive report, taarifa ya ushindani kila mwaka. Tulikuwa wa pili, hizo ilikuwa ni miaka ya 80 na tulikuwa wa pili. Kwa hiyo ripoti ina vipengele vingi. Kuna overall unawekwa ulikuwa wangapi, lakini kuna vipengele mbalimbali. Kulikuwa kipengele tu ka natural resources, tulikuwa wa pili kwenye kipengele cha natural resources nyuma ya Brazil. Umeelewa? Watu wengine wao wanakuwa tu vibaya, wanasema tulikuwa wa pili ulimwenguni kama vile kwa kila kitu. Hapana, tulikuwa wa pili kwenye kipengele cha natural resources. Ingawa methodology sasa hivi ya ripoti zilizotoka mwaka jana wamebadilisha na nini, lakini tulishuka kidogo, hatuko tena namba 2, tulishuka kidogo
kwenye hicho hicho kipengele
natural resources, kwa sababu kabla ya hizo operation za mifugo na kadhalika, yani uharibifu national park zetu, ile hali za mazingira, uvamizi na nini, inawezekana kwenye hivyo vigezo, maana wanafanya ni wa kimataifa, tulikuwa ranked below. Umeona? Sasa ni ajenda nyingine ambayo nilikuwa nasema, ukiangalia watalii wengi, hata hii kauli mbiu ya sasa hivi hiyo niliyosema kwamba kuhamasisha kuwekeza katika watu, sayari yetu na ustawi. Sasa hiyo kwenye sayari yetu ni swala la mazingira. Kwa hiyo inatakiwa sana yani tulinde, tuhifadhi mazingira yetu haya natural Mungu aliyotupatia. Tumekuwa tukifanya vizuri miaka yote hiyo, utalii wa Tanzania unabebwa na national parks, game reserves na Ngorongoro ndio kivutio namba 1. Na uliniambia tunasimama kwenye hatua gani? Sisi tunaongoza kwa kuwa na eneo kubwa lililohifadhiwa. Ukichukulia yani asilimia ya ardhi ya nchi na maeneo yaliyohifadhiwa. Wengine wanazidi kudigazeti, wanapunguza, wanapunguza, lakini sisi walao tumeweza kubakiza kuwa na national park zimekuwa zikiongezeka tangu baada ya uhuru. Kwa hiyo tunafahamika sana kwa hifadhi za taifa, tunafahamika sana kwa Ngorongoro, tunafahamika sana kwa Zanzibar, utalii wa kihistoria na utalii wa kitamaduni. Bado tunafanya vizuri, lakini inabidi tuendelee kuhifadhi hiki tulicho nacho.
Septemba 27 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania. Tunayo haki ya kujidaidai kuzungumza haya mambo ya utalii katika siku hii adhimu ya utalii duniani kutoka katikati ya jiji hili la kitalii, jiji la Arusha. Pamoja nami nimekuwa na aliyekuwa mkurugenzi wa masoko na utalii Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Ibrahim Musa, akijaribu kuchambua mawili matatu kuhusiana na utalii wa Tanzania, ulikotoka, ulipo na pengine nini kifanyike.
Mambo sasa yamebadilika sana kwenye teknolojia, hasa hasa ya kidijitali. Sasa hivi kuna hii artificial intelligence, wengine wanasema akili bandia imeingia kwa kasi sana, ambapo tayari watu wengine wanaitumia katika utangaza, yaani kutumia kufanya kuendeleza masoko. Kwa hiyo naamini sasa hivi walioko wizarani, walioko kwenye mashirika watapiga hatua sana kuliko sisi, kwa sababu ya mabadiliko makubwa sana ya teknolojia na kidijitali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.